Maelekezo ya mkoa ni kwamba kuanzia tarehe 8, yani Jumatatu, mabasi yote ya mikoani yawe yamehamia stendi mpya ya mabasi iliyojengwa hapa Dodoma, kwa sababu wenye mabasi wote wameridhia na wako tayari, na kwa sababu wanafahamu sehemu walizokuwa na operate walikuwa napewa vibali zilikuwa temporary, kituo kimeshakamilika. Kwa kuanzia Jumatatu mabasi yote yaendayo mikoani yawe yamehamia kwenye kituo chetu kikuu cha mabasi. Kuanzia hiyo hiyo tarehe 8 soko kuu la Dungai linaanza kutumika. Na litaanza kutumika vipi? Tunataka magari yote ya mizigo au maroli yenye uzito zaidi ya tani 3 yawe yamehamia kituo cha hawa wamehamia kituo cha kupaki maroli kule nani kule Nala. Kwa ifikapo tarehe 8 mwezi wa 6 magari yote ya mizigo au maroli yenye zaidi ya tani 3 yawe yamehamia kituo cha kupaki maroli cha Nala, na mkurugenzi amelisema. Lakini kwenye soko letu nalo lazima lianze kutumika tarehe ngapi? Tarehe 8. Sasa litaanza vipi? Tunataka mizigo yote ya matunda au nafaka zile za jumla kuanzia tarehe 8 zianze kushushwa kwenye soko kuu la Job Ndugai ili zilishe masoko mengine ya jiji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo makubwa ya kuzingatia kabla ya kuwa nimekuwasilishia ripoti hii kubwa ambayo mkurugenzi ametoa summary yake vizuri kabisa. Mambo ya msingi katika miradi hii ni tuliangalia zaidi chombo. Lazima ujiulize miradi ya mabilioni mengi haya ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais ametoa, ambayo tunategemea marejesho yaje, chombo gani kitaweza kusimamia na kuleta tija? Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, lakini katika namna ya uendeshaji. Lakini jambo jingine ni ule ubora wa huduma na hadhi yenyewe kulingana na miradi ilivyo mikubwa. Tunaendaje kusimamia huduma kuwa bora? Tunaendaje kusimamia hadhi ya stendi hizo kuendelea kuwa na heshima? Hayo ni maswali ambayo sisi viongozi lazima tujiulize na kuona sasa lazima katika kuanza tuweze kuyawekea uzito. Lakini jambo jingine ni miundombinu iliyowekwa, fedha nyingi. Ni namna gani tunaendelea kuiweka miundombinu ile iakisi value for money kama jinsi ambavyo imeweza kuwekwa. Eneo jingine ni usimamizi. Namna gani ambavyo sasa pamoja na kuanza, lakini lazima tuwe na bylaws za kuweza kusimamia ili vyombo hivi viweze kuwa na nguvu ya kuweza kufanya usimamizi vilivyo na hatua ziweze kuchukuliwa kwa wale ambao wataenda kinyume na hapo, kwa sababu kama bila usimamizi mzuri na bila kuwa na sheria au kanuni ndogo ndogo, manake wapo watu ambao wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa wazalendo, wataharibu taswira ya eneo zima, lakini pia fedha hizi nyingi ambazo zimetumika kwenye hayo maeneo. Jambo la nne ni mfumo wa ukarabati au maintenance. Lazima kwa kipindi fulani maintenance ifanyike, kama ni kwa kipindi kila baada ya miezi 6 au mwaka mmoja, lazima kuwe na maandalizi pia ya kibajeti ya kuweza kuhakikisha kama rangi zinapauka au miundombinu, lazima kuwe na mfumo wa ukarabati ili viweze kudumu kwa muda mrefu na kuletea fedha nyingi, kama mkurugenzi alivyokwisha kuainisha kwamba mapato yanaenda kuwa sasa kuongezeka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi ni vyema wana Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla wakafahamu fedha ambazo Mheshimiwa Rais alielekeza ndani ya jiji la Dodoma kwa ajili ya miradi hii mikubwa ya kimkakati. Miradi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka Mheshimiwa Rais alielekeza fedha za Kitanzania bilioni takriban 89, ambazo fedha hizi zilikwenda kufanya kazi zifuatazo. Zipo fedha zilizokwenda kujenga barabara za kilomita 26.7. Wengi ni mashuhuda na wananchi wa Dodoma sasa wanaona barabara za lami Dodoma sasa, ile ambayo tumesema Dodoma vumbi. Dodoma wakati wa nyuma ilikuwa ni ya vumbi, leo hii hakuna vumbi. Kila eneo tuna mtandao wa barabara. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa mgeni rasmi, Dodoma sasa tuna mtandao wa barabara za lami zaidi ya kilomita 160.
Kinondoni walikuwa wanatuongoza kwa kipindi cha nyuma, lakini leo hii kulingana na miradi hii mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza, sasa tunaongoza nchi nzima kama halmashauri kuwa na barabara zenye mtandao wa lami zenye urefu mkubwa ukilinganisha na halmashauri zingine. Awali Kinondoni ilikuwa na mtandao wa barabara za lami yenye urefu wa kilomita 134 na sisi tulikuwa na 36, na sisi tulikuwa na mtandao wa barabara lami yenye urefu wa kilomita takriban 130. Sasa tunakwenda zaidi ya kilomita 167. Kwa hiyo tunaona namna gani Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha nyingi ambazo zinaleta tija kwa Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla. Na hii ndo dhana ile ya makao makuu ya nchi. Lakini nikienda kujikita na miradi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeeleza hapa kilomita 27, 26.7 zilijenga barabara na taa zake za barabarani. Lakini kuna fedha tukienda kwenye eneo la stendi, miradi hii ambayo sasa leo hii tunakwenda kuiratibu ili ianze kazi. Stendi kubwa ya jiji iliyojengwa, stendi kuu ya mabasi imegharimu takriban bilioni 24.0. Fedha hizi zimejenga stendi na stendi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ikamilika na tulikabidhiwa rasmi, na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunakwenda kwenye utekelezaji na wananchi wanufaike na miradi mikubwa ya Mheshimiwa Rais. Lakini halikadhalika soko la jiji la Dodoma ambalo tunaliita Ndugai Central Market, Job Ndugai Central Market ni soko ambalo la jiji, soko kuu la jiji ambalo kimsingi nalo limegharimu bilioni takriban 14.6. Halikadhalika tuna kituo cha malori kule Nala kimegharimu takriban fedha za Tanzania bilioni 5.9, na eneo letu la mapumziko pale Chinangali kwa ajili ya mapumziko, eneo la burudani, kimsingi tuitoshe kusema kwamba ni kituo cha mapumziko ambacho bora cha mfano Afrika Mashariki. Kina mambo ya msingi, kina burudani zote pale. Kuna maeneo ya kuogelea makubwa ambayo ni Olympic standard, lakini kuna maeneo ya kuogelea watoto wadogo, kuna maeneo ya michezo ya mpira wa kikapu, michezo mingine, lakini pia na michezo ya watoto kwa ujumla. Na hii imegharimu takriban bilioni 2.9. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni miradi mikubwa ambayo kimsingi tunajivunia Dodoma, na Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha hizo na sasa zinaenda kuleta tija kwa Watanzania wana Dodoma baada ya miradi hii kukamilika yote.